Ukimya wa msanii wa Bongo Flava si mwingine bali ni Dogo Aslay, Dogo ambaye unaweza ukasema ni vijana ambao walianza mziki wakiwa angali wadogo kabisa, ukiachia mbali kufungulia dimba kwa Mr. Blue ambaye tunamuita Young Legend ama Young Legendary ambaye ameanza mziki akiwa mtoto na ame-maintain kufanya mziki mpaka sasa, yani ame-maintain kwenye superstar mpaka sasa hivi. Pia Aslay kwa generation yao uache kumtaja. Sasa Aslay ifahamike kwamba aliibuliwa na Mkubwa Fella, ambapo ilipelekea baadaye wakaunda Yamoto Band, bendi ambayo ilifanya vizuri sana, na katika moja ya mahojiano waliofanya Sauti Sol kipindi cha nyuma kupitia East Africa Television, walisema bendi ambayo ama kundi la wasanii ambao naliogopa sana ni Yamoto. Hii ni kufuatia kwamba kulingana na jina lao Yamoto walikuja kwa moto sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Walifanya nyimbo kadhaa. Ifahamike pia kundi la Yamoto Band lilikuwa naundwa na vijana watatu, I mean vijana wa nne, ambapo kulikuwa na Aslay ambaye ndiye kwa vijana hao alikuwa yeye ndio kama mkubwa wao hivi. Simaanishi kwamba mkubwa kiumri, bali alikuwa mkubwa kwenye muziki, yani yeye ndiye alianza muziki. Akifuatiwa na watu kama kina Beka Flavour, pia Mbosso ama Maromboso ambaye sasa hivi anafahamika kama Mbosso Khan na yupo kwenye recording label kubwa sana nchini Tanzania, naizungumzia WCB. Pia alikuwepo wanamuita Enoch Bella ambaye sasa pia naye mwenyewe anafanya mziki kivyake vyake. Sasa baada ya kundi hilo kuvunjika, Aslay alionekana akija moto sana, aliachia ngoma za back to back, ngoma nyingi sana ambazo pia zilifanya vizuri. Lakini kwa sasa Aslay ni kama amesahaulika fulani hivi, ama watu wamemsahau kulingana na ukimya mkubwa ambao umetawala kwenye muziki wa Aslay. Tofauti na msanii mwenzie Maromboso ambaye alienda kusainiwa recording label ya WCB na anafanya vizuri katika record label hiyo, ambapo amefanya ngoma kadhaa, amefanya ngoma nyingi sana ambazo zimeenda sana. Ukiachilia mbali nyimbo ambayo ina hit sasa, nyimbo ambayo amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Mbosso yuko vizuri of course. Sasa kulingana na sakata hilo, Harmonize kama anavyofahamika, Harmonize ni rival wa Diamond Platnumz, ama amejenga bifu fulani hivi ambalo watu wamekuwa wakiwa compare sasa Diamond na Harmonize, japo watu wengi wamekuwa wakikanusha kwamba Harmonize hastahili kulinganishwa na Diamond na hivyo kumfanya mpinzani wake mkuu kuwa ni Rayvanny, kitu ambacho kilipelekea Diamond kufunguka kwamba kulinganisha ushindani uliopo kati ya Rayvanny na Harmonize pamoja na ule ushindani uliokuwepo kati yao wao wakubwa, yani Diamond Platnumz pamoja na Ali Saleh Kiba, kwamba ushindani wao ni tofauti na wa hawa vijana wake ambao wote walikuwa katika recording label moja ya WCB kabla ya Harmonize kujiondoa na kuanzisha record label yake inayofahamika kwa jina la Konde Gang. Diamond alifunguka akasema wajaribu kuiga ushindani waliokuwa nao wao, kwa sababu katika ushindani wao hawakuwahi kukejeliana ama kutupiana lugha za matusi na kupelekana polisi kama Harmonize alivyofanya hivi sasa. Zaidi zaidi wao walikuwa wanafanya ushindani katika muziki tu, walikuwa wanafanya ushindani kwa kufanya ngoma, kila mtu anafanya ngoma zake kali, na hivyo kuwapambanisha ama kuwalinganisha kulingana na ngoma ambazo wamekuwa wakizifanya wawili hao, yani Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa bifu la Harmonize na Rayvanny ni kama limeanza kwa visa sana ambavyo viko kidogo na nje ya muziki, visa ambavyo vimepelekeana kudhalilishana, ikiwa pamoja na kuvujisha video ama picha za utupu za Harmonize na vitu kama hivyo, vitu ambavyo kimuziki badala ya kupandisha muziki kidogo ni zinaua muziki, zina disrespect, watu wanakuwa hawaheshimu tena muziki, tofauti na ulivyotengenezwa sasa.
Na kurasimishwa kwamba ni ajira rasmi, na wazazi sasa wameanza kuelewa kwamba mtu akifanya mziki ni kazi kama kazi nyingine, tofauti na ilivyokuwa zamani ilivyokuwa ikiaminika kwamba mziki ni uhuni. Sasa Konde Boy, kwa taarifa zilizopo chini ni kwamba Konde Boy ana mpango wa kumsaini Aslay. Hii yote ni ili kuleta ushindani kati ya Aslay na Mbosso. Hii ni kufuatia pia kwa ukimya alionao Aslay. Taarifa hizo zimezagaa zikisema Aslay ana I mean Harmonize amesema Aslay kama atahitaji ama kama anakipenda kipaji chake hivyo asaini KONDE GANG ili aweze kukuza zaidi kipaji chake na awe kwenye level zile za kumlinganisha sasa na kina Mbosso, sababu sasa Mbosso amemwacha mbali sana ukilinganisha na ilivyokuwa awali. Lakini nini maoni ya watu? Watu wamekuwa na maoni tofauti, wengine wakiwa kama wanasapoti kauli ya Konde Boy na wengine wamekuwa against, huku wakitolea mfano kwa wasanii kama kina Killy ambao tangu waondoke kwa Alikiba mpaka sasa hawajaachia nyimbo hata moja. Japo taarifa zilizopo ni kwamba wawili hao wamekuwa wakiandaa album zao, hivyo kutakuwa na ujio wa album ambazo zitahusisha Killy na mwenzie ambao walitoka katika record label ya Alikiba ama Kings Records na kwenda Konde Boy ama na kwenda Konde Music Worldwide. Sasa wengine pia wamesema ama wanazungumza kwamba Harmonize hana haja sana ya kusajili ama kuwasaini wasanii wengine, na hivyo nguvu nyingi angeziwekeza kwa wasanii wake hawa alionao. Hapa wanaongelea Ibra, Country Boy au kina Killy pamoja na Anjella, huku wakitolea mifano kwamba amekuwa mtu sio mtu wa kuwapushi sana wasanii wake. Ukitolea mfano Bi Anjella, Anjella alianza vizuri, ameachia single, lakini kitu ambacho Harmonize kidogo kama anafeli katika swala la marketing ni kuachia na yeye mwenyewe track yake, hivyo hajampa muda Anjella wa kuhit, sababu ni kama yeye mwenyewe amekuwa akiua nyimbo za wasanii wake, hivyo anahitaji kuwapa airtime wasanii wake pia ili waende zaidi, aachane na habari za kuwasaini wasanii wengine ambapo waliopo ndani ya lebo bado hawajasimama, hivyo inatakiwa wasimamishe kwanza ndipo awasaini wengine kama atakuwa na uhitaji sana wa kusaini wasanii wengine. Ni hayo kutoka pande za Mbezi KONDE GANG ama Konde Music Worldwide, na ni hayo kutoka kwa mkali wa kulalamika huyo Aslay. Mpaka muda na wakati mwingine, mpenzi mfuatiliaji wa BILL MEDIA, usisahau kusubscribe pia turn on notification ili tuendelee kwenda sambamba mimi na wewe. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.